Sana ya kuhakikisha kwamba wananchi wa kawaida wako na maji safi.
Shirika la Msalaba Mwekundu limeandaa warsha ya siku 3 katika kaunti ya Nakuru kuleta pamoja wanahabari wa kaunti za Nakuru na Kericho ili kuzungumzia afya zao za akili. Hatua hii imechukuliwa kutokana na majukumu ya kazi wanazotekeleza haswa wakati wa majanga yanayohusisha vifo. Ivan Zasiba yuko huko na sasa tunaungana naye mubashara kutoka kaunti ya Nakuru kwa maelezo zaidi. Asiba, uwanjani wako.
Naam, asante sana. Uliosema ni hakika kwamba ni kikao ambacho kinatarajiwa kwanza hii leo kikichukua siku 3, umuhimu wake ukiwa ni kuzungumza na wanahabari na pengine kujua ni lipi ambalo linawazidi katika shughuli zao za kila siku, na ni kikao ambacho kimeleta pamoja wanahabari kutoka kaunti ya Nakuru na vile vile kaunti ya Kericho kwa tuseme tu kwamba kwa mwito kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu, na moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na yule anayesimamia shirika la Msalaba Mwekundu katika eneo hili la kusini mwa bonde la Ufa. Zungumze nasi pengine atuambie ni lipi linalotarajia. Ni kikao ambacho kinaanza dakika chache kutoka sasa hivi. Njoo tusimamie tu hapa, pengine tu ukianza kwa kujitambulisha, tuambie umuhimu wa kikao kama hiki, vikao kama hivi ambavyo mmekuwa mkifanya, na iwapo kuna kwingine ambapo mmefanya. Tunajua kwamba pengine mnalenga wale wanahabari waliokuwa wakifanya kazi katika janga la pale eneo la mkazo wa Londiani. Pengine tu tuambie umuhimu wa vikao kama hivi.
Yes, kwa majina ya kwanza naitwa Jethro Koech, mi ndo Regional Manager Kenya Red Cross South Rift and leo tumekutana hapa na wanahabari and of course tuko na team ya watu wa counselors or mental health counselors and psychosocial team kutoka national level, na hiki kikao by the ndo tumefikiria kwamba ni kitu muhimu ukijua kwamba kwa zile ajali ya Londiani tulikuwa na challenges. Of course wanahabari walicover the entire scene and previously tumekuwa na ile ya Salgaa. In an equivalent manner, ukiona maneno na mental health it's a very serious issue. In a lot of cases una notice wanahabari wana cover very serious dire scenes na saa zingine inawa traumatize. Hawezi ongea na mtu, wanaenda nini, alafu baadaye una notice kwamba utakuwa na wao upata shida baadaye. So kama Kenya Red Cross au Msalaba Mwekundu tulifikiria hii session ni muhimu sana, ndo tusikie kutoka wanahabari, tuwapatie mental health kind of guidance kutegemea na strategic goal yetu ya mental well-being na of course kuensure kwamba hawa wamepata guidance and counseling ndo wanaweza handle such instances in future, ndo isiwasumbue kimaisha, isiwasumbue wakiinteract na watu wengine. Alafu we are also equipping them with coping mechanisms when we have such situations. Hivyo ndo kenye tunajaribu kutackle hii kitu by in the next 3 days.
Hebu pengine mnatarajia kuwafikia wangapi, na iwapo hii ndo mara ya kwanza au mmekuwa mkifanya kwingine, na vile vile pia siku za usoni nyinyi ka shirika la Msalaba Mwekundu, samahani, ni mambo gani mnayowekea kuwafikisha kwamba pengine wanahabari kwa mara nyingi wanapofanya kazi zao kama hizo hahusaulika, wengi wachache wanazungumzia, wengi kuja kukaa pamoja hivi. Mna wangapi mnalenga leo?
Leo tunalenga wanahabari over 40 number wenye wako drawn from different media stations and of course venye nimeelezea ni kwamba ukiangalia in mental and psychosocial thing ni kitu muhimu sana. Ukiangalia wanadamu and specifically exposures to such incidents ni kitu inawa traumatize, it takes them to that kind of depression at times, na pengine mtu hawezi ongea. So leo tumechukua ile hatua ya kuleta the counselors and psychosocial team kuwapatia kwamba it's okay not to be okay and ultimately lazima uongee, lazima uongeleshwe na upatiwe zile mechanisms za kucope, and in future wakihandle hizi vitu isiwasumbue kimaisha. And ultimately we are not doing this only with the media stations, we are also doing with the teams, the ARCA teams ama wale volunteers walisaidia kwa zile janga, na si kwanza kwa janga tu ya road traffic accidents, we also have janga zingine across board. So we have done this as an initiative and it has been done in line with the strategic goal number two, that is relating to mental well-being or mental awareness. Thank you.
Pengine tu kwa dakika moja nizungumze na mwanahabari mmoja, Wanjiru Macharia, ukianza tu kwa kutuambia wewe kama mwanahabari umefanya hii kazi kwa muda, umekuwa katika taarifa tofauti tofauti zile za kutamausha. Vikao kama hivi pengine kama umekuwahi hudhuria, na iwapo pengine hiki kitakusaidiaje wewe kaa pengine mwanahabari?
Personally, niseme nime have experiences tofauti tofauti, especially now that we usually cover hii Salgaa stretch. Nakumbuka wakati wa Sachangwan tanker explosion, we covered that incident and after that no one cared about us. But tumeona going forward mambo yameanza kuchange. Kuna ile tragedy ya Sinai pale Nairobi. I think that is when the media houses started realizing the importance of debriefing journalists after visa kama hizo. Then tumeona over time tumekuwa tukikuwa debriefed, tumekuwa tukikuwa cancelled, which is very important because previously watu walikuwa wanajitoza kwa pombe ama unawachwa tu, alafu wanasema journalist wanaishi maisha reckless. Yet tulikuwa tuki-experience vitu ambazo zilikuwa zinatuacha na trauma. Before you heal from that trauma, there is another incident that you have to cover, na zilikuwa zinasumbua. Yeah.
Kwa hivyo mwito kwako kwa sekunde tunapohitimisha mazungumzo yetu, pengine mwito kwako kwa serikali, kwa mashirika sio kwa serikali, ni lipi lifanywe kuhakikisha wanahabari wamefikiwa kwa njia nzuri, angalau kuzungumziwa, na vile vile pia kuhakikisha kile ambacho wanafanya katika kazi zao isije ikawa ile ya kuwahangaisha siku zao za baadaye maishani?
Kwanza nianze na kushukuru Red Cross. Kwanza wamekuja kwa haraka after the incident pale Londiani. Tunawashukuru sana. Sijui niseme aje because naona watu wameanza kuinuka na ku appreciate kazi ya first responders, na nashukuru. They can only do better, but they are doing well.
Haya basi, mliowasikia wawili hao, mmoja akiwa mwanahabari na vile vile pia ambaye ni muhimu kutoka shirika la Msalaba Mwekundu kwa jina Koech, Bwana Koech ambaye ni msimamizi wa eneo hili la Msalaba Mwekundu, akizungumza nasi na kutuambia umuhimu wa vikao kama hivi na kuhakikisha kwamba pengine kazi tunazozipitia katika majukumu yetu ya kila siku, hasa akitumia mfano wa ajali iliyofanyika pale Londiani mwezi jana ikichukua maisha ya watu 53 na wengine zaidi ya 20 wakiathirika kwa njia moja au nyingine. Wanahabari walikuwa pale na kuhakikisha kwamba pengine taarifa zimewafikia kila mtu alipo, na taarifa ambayo tutakuwa tukitengeneza katika taarifa zetu za hapo baadaye punde pengine kikao hiki kitakavyokuwa kikamilika na kumjuza mtazamaji wetu kutoka kaunti ya Nakuru. Kazi kwako Mashirima, mie Evans Asiba.
Shukran Asiba kutoka kaunti ya Nakuru. Kwengineko, mhubiri mmoja